Mtazamaji wa Global TV Online, leo tumebahatika kukutana na mtoto Dahim pamoja na wadogo zake watatu ambao wametoa msaada wa chakula na nguo kwa watoto yatima na wenye mahitaji mbalimbali. Tumebahatika kukutana naye na tumefanya naye mahojiano.
Kwa majina naitwa Daimu Idi Ali. Nipo hapa kutoa zawadi kwa mayatima na wale wasiojiweza, na pesa hizi au zawadi hizi zimetokana na pesa ambazo tuliziweka akiba mimi na ndugu zangu ambaye ni Ibrahim Said, Nasra Said na Taalia Said. Hizi pesa tulizipata kwa wazazi wetu ambapo walikuwa wanatupa pesa za matumizi binafsi tukienda shule, tulikuwa tukitoa kidogo kidogo na kuweka katika kibubu mpaka ikafika milioni 3. Baada ya kufika hizo milioni 3 tukapanga kwamba tuwape hawa watu wasiojiweza, tusherekee na wao Idi kama sisi tutakavyofurahia na wazazi wetu. Ningependa kutoa wito kwa wanafunzi wenzangu au watoto wenzangu ambao wazazi wao wapo na wana uwezo, watakapopewa hela za kutumia basi wasizifanyie israfu, wazitumie na wakumbuke kwamba kuna makundi ambayo bado yanahitaji msaada. Na kwa wazazi wetu au wale ambao wanajiweza na wana uwezo, tunajua kabisa kuna yale makundi ambayo hayajiwezi, lakini wewe una pesa nyingi na unaziweka. Kwa hiyo inabidi utoe kidogo, kwani ukizikusanya hizo hela zikawa nyingi na nyingi, huna pa kuzipeleka. Ndio pale unapokuta watu wanaumwa magonjwa na wanaishia hizo hela zao kujitibia wenyewe bila manufaa yoyote. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wale wenye uwezo yakumbukeni haya makundi madogo madogo yasiokuwa na uwezo, wapeni, kwani wao pia watakuja kusaidia nchi yetu baadaye.
Kwa jina naitwa Anna Mary Chimalilo, ni meneja wa NMB tawi la Muheza. Nina furaha kubwa sana leo kwani nimeshiriki katika kutoa msaada kwa watoto hao wenye mahitaji maalum. Kwa kweli ni wengi waliopo wanahitaji, lakini hawa ni sehemu tu ya wale ambao tumeona kwamba tushirikiana nao. Wakati sisi tukila sikukuu ya Idi, basi na wao pia wawe wanafurahi, wawe wana amani mioyoni mwao, kwani furaha yao ndio furaha yetu na ndio Mungu anazidi kutubariki. Kwa hiyo sisi kama NMB tukaona kwamba tushiriki na tumeweza kutoa nguo hizi za ndani kwa watoto hawa ili wanapovaa nguo mpya nje na ndani pia wawe safi, wajione kwamba na wao ni mmoja kati ya watoto ambao Mungu amewabariki. Basi mimi ninamshukuru sana mkuu wangu wa wilaya kwa maono haya na kuweza kutukusanya sisi na kuweza kushiriki pamoja naye. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Muheza.
Pamoja na zoezi hili mimi naliona kwamba linasaidia pia kuleta mshikamano miongoni mwetu, kwamba hii tutashikamana, lakini pia kuleta upendo miongoni mwetu kwa aliye nacho na asiyekuwa nacho. Na rai yangu niendelee kuwaomba Watanzania wenzangu tuendelee kuwasaidia wale wahitaji ili kuendeleza mshikamano, upendo na amani katika nchi yetu. Kukiwa na matabaka ambayo yametofautiana sana katika eneo lolote, katika taifa lolote, ndipo tunaweza tukapoteza amani. Lakini yule aliye nacho akimpa yule ambaye hana, tunafika mahali amani inakuwepo, upendo na mshikamano, na hata matabaka kutokuwepo. Na hili ndilo tunalohitaji wanamuheza, lakini Watanzania kwa ujumla.
Namshukuru mkuu wa wilaya kwa kutupatia chakula. Na wakati mwingine naambia aendelee hivyo hivyo kutupatia.
Natoa shukrani zangu za dhati kufika hapa mahali hapa, kwani sikutegemea kama nitafika mahali hapa. Na natoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote wanaohusika. Mungu awajalie. Wabillahi tawfik.
Na mimi ninaitwa Bernard K. Luanda, ni mjumbe wa kamati ya kamati maalum. Tunashukuru kwa maana kwamba tukio hili ni la sadaka zaidi. Tumeona ni vema tuje pia turatibu swala hili kwa ajili ya watoto hawa kupata hii zawadi kwa ajili ya sikukuu. Tunashukuru familia ile ya mkuu wa wilaya, watoto wale kwa kujichanga kuweka akiba zao, lakini wakaona pia ni vyema kushirikiana na sisi kamati hii, kamati maalum ambayo inaratibu shughuli hizi za watoto.
Naitwa Rose Kimaro, ni afisa maendeleo ya jamii, lakini kwa hapa nipo kwa niaba ya mkurugenzi na kwa niaba ya ofisi ya idara ya maendeleo ya jamii, idara ambayo inashirikiana na idara ya ustawi wa jamii pamoja na kamati hii kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasimamiwa na kulelewa ipasavyo. Sisi kama wilaya hatuna budi kutoa shukrani za dhati kwa wafadhili wetu Kwa kweli yani mimi nimesimama tu hapa binafsi, lakini kama nimekaa hapa nikajionea ni jambo ambalo ni la kipekee. Watoto hawa kukaa na kuweka fedha kiasi hiki. Kwa watoto sasa hivi na utandawazi kama unavyotuona, unakuta kwamba watoto wangeweza kuchukua zile fedha kwenda kununua nguo za bei au viatu vya bei wakavaa katika Idi hii wakapendeza, lakini wao kwa ule utu wao waliokuwa nao na malezi waliokuwa nao na wazazi wao, wakaliona kwamba wafanye swala hili la ibada kwao.
Kwa majina naitwa Kiba Mwakyusa, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Muheza. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru juhudi zinazofanywa na mkuu wetu wa wilaya kwa kushirikiana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Muheza katika kuhakikisha kwamba watoto yatima na wenye mahitaji au wale walio katika mazingira hatarishi wanaweza kupata huduma mbalimbali, hasa hivi vipindi vya sikukuu. Maana hao watoto wanakuwa na mahitaji, lakini mtu wa kuwahudumia wakati mwingine hayupo. Kwa hiyo niweze kuwashukuru sana wafadhili ambao ni watoto, wameweza kufadhili watoto wenzao. Ni tendo ambalo ni la imani sana, lakini pia tunaendelea kuwashukuru na kuendelea kuhakikisha kwamba zile zawadi zilizoweza kutolewa kwa ajili ya hao watoto wenye mahitaji zimewafikia, na tunaamini kwamba sikukuu yao itakuwa nzuri. Lakini bado niendelee kutoa wito kwamba watoto wenye mahitaji ni wengi sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Muheza. Kwa hiyo hao walioguswa leo ni baadhi tu ya wale watoto wenye mahitaji. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye uwezo kiasi anaweza kumsaidia. Hata unapomsaidia mtoto mmoja au wawili, unakuwa umemuondoa kutoka kwenye yale mazingira yake hatarishi na ile kujifikiria kwamba mtoto naye anafikiri kama wale watoto wengine ambao wana wazazi wote wawili, lakini au mazingira yao kwa namna moja au nyingine wanaweza kujisikia vizuri.
Wadau wote na wafadhili wote kwa ujumla ambao watoto walitoa chakula hiki kwa niaba ya watoto wenzao. Sijategemea kama watoto wetu watapata sikukuu, chakula pamoja na mavazi. Kwa hiyo ninawashukuru wadau wote na walezi wote kwa ujumla walioshiriki kuja kupokea chakula hiki. Kwa hiyo ninawasihi wale wazazi wenzangu au walezi wenzangu wawe na moyo wa upendo na moyo wa ushirikiano, na sisi tujaribu kitu kama hiki au watoto wetu waweze kujaribu kitu kama hiki. Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awazidishie, awape moyo wa imani, watakachokishika kidogo kijae mkono. Nasema.